Wapi? Wewe ungekuwa wewe sahii, kama angekuwa mtu ambaye akili yake iko meweka huko nyumbani kwao, shagongwa na gari hapa.
Mambo ni noma huko.
Ai. Nina hamu ya kumuona mzungu, mzungu, kumuona mzungu ile mtu mweupe.
Eh.
Hebu. Wewe, umeona hii? Umeona? Ukishikia kombe ya dunia ndio ile pale ile.
Aha.
Kombe ya dunia hii hapa.
Ndio anabeba hivi.
Hii hapa. Ndio watu iko na beba na shangilia. Kumbe kombe ya dunia iko na uso huko.
Aha.
Saa 12. Haya, ingia kwenye ingia ndani. Wewe. Wewe njoo huko, acha ujinga. Ingia ndani hapo kwenye kabanda kenu hapo.
We, sasa. Wewe.
Karibu.
Asante. Embe shingapi?
Embe 1000.
Wekea chana.
Ndio. Kabisa. Wakubwa hao.
Shingapi?
Karibu limekuwa kubwa sana. Kasho fly.
Nakuaminia.
Nakukumbuka.
Uko nakumbuka?
Katupwe wewe. Wewe utaliwa katupwe. Angalia utaliwa katupu. Naleta ubishi. Shauri yako. Ingia kwenye kabanda kako huko. Wewe unaleta ujinga hapa, utaliwa supu watu hapa hawana tatizo hapa wanakutafuna supu umetupa na tupo huko kwenye mapakacha huko.
Let's go.
Ah, kashemeji.
We. We. Na mimi. Wow.
Karibuni bwana.
Habari ya siku.
Salama tu.
Eh?
Salama tu.
Umependeza eh?
Ndivyo nilivyo bwana.
Eh, shemeji. Umebadilika.
Kama kinyonga.
Wewe.
Hiyo huku ndio ile yani Bulasha leo.
Yule siku nimekuja kufanya harusi alikuwa hapo hapo.
Ha?
Alikuwa hayupo.
Nilikuwa amekwenda Kisumu.
Ah. Karibuni bwana, karibuni kama karibuni, karibuni mkae hapa.
Ha? Kumbe amefika.
Karibuni mkae.
Ah.
Karibuni.
Kumbe.
Saizi mmekuja na kagari gani?
Ha? Ha? Mimi hapa amepanda eti gari gani ile ambayo iko umepanda?
Ni Mkenya huyu.
Ni Mjaluo.
Mjaluo.
Shemeji naye bwana antena zake yani sijui za nani hizi za kutafuta nani akikanyaga kunguru basi.
Ha? We, Ojio.
Mjaluo si Mkenya?
Sasa mbona huku iko umefanana na Kisumu kule kabisa kwa ile Mr. Odongo babu yangu? Eh?
Hapa bwana, karibuni sana bwana. Nilijua kama Mkenya kale kama Madebe nikajishaua kumshangilia sasa nilijua kameba kamekuja.
Eh? We. Ulijua Super Mario Balotelli?
Ewa. Vipi mmekuja na kagari gani?
Eh? Eh?
Anajua kombo.
Eti mmekuja na kagari gani?
Eh? Gani? Mesahau.
Shemeji kenu bwana ka raiti kametoka kidogo ka shemeji.
Kalaiti.
Vipi wakwe wanaendeleaje?
Lazima.
Wakwe.
Hofu ni kwako hapa.
Ah.
Hapa hakuna katatizo bwana.
Bwana Bulasha leo. Mesikia kalaiti hapo. Kalaiti ndo nini hiyo kitu?
Ndio maana nikauliza wewe wakati nakuja kuoa ulikuwa haupo? Aka kashemeji kangu bwana.
Ha?
Dada yake.
Kumbe dada yake na huyu. Wewe.
Sema kashemeji.
Eh.
Ah. Mwenyezi Mungu anaomba bwana. Yaani kale kashemeji kale kadada kako. Ah, kako fiti bwana.
Ha?
Yaani kama sponji tupu. Kamejaliwa.
Eh.
Hey, kamejaliwa bwana.
We.
Pale hata mahari ingekuwa milioni 2 mimi ningetoa tu.
Du.
I say.
Eh.
Kametoka karaiti kameenda huko. Vipi mmeshakula?
Bado hatujala.
Eh.
Kwa hiyo mmekuja na kagari mmekasahau.
Kuna wageni jamani.
Ako kanakuja, kanakuja.
Kuna wageni.
Eh.
Karibuni. Karibuni jamani. Karibuni, karibuni. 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 Karibuni sana.
Memisi wewe dada. Eh.
Karibuni sana jamani.
Karibuni sana bwana.
Sasa wewe hata mzigo sijakukabidhi umeanza kufungua jamani.
Kamtiko kamkewo.
Za huko.
Sauku. Eh.
Za huko.
Kwema kabisa. Habari ya siku.
Si salama tu kama unavyotuona hivi.
Umependeza.
Maisha ya mjini hayo.
Poza njaa kashemeji bwana.
Eh. Sauku.
Karibuni sana jamani.
Poza njaa.
Eh, sauku.
Basi karibuni ndani wageni.
Dada umepotea?
Nipo.
Eh.
Karibuni ndani wageni, karibuni.
Sauku.
Karibuni ndani bwana.
Ingieni.
Karibuni ndani.
Eh.
Karibuni ndani bwana. Weka shemeji ndani.
Ah.
Huyu ni rafiki yako
Eh.
Karibuni ndani, ndizi zipo mtakula, karibuni.
Karibuni ndani.
Sifa.
Bwana.
Nakuja.
Ndizi zipo.
Eh. Eh.
Ndio napoishi bwana.
Eh. Kweli.
Karibu ndani wewe Mkenya vipi wewe?
Ah ah.
Karibuni, tuseme.
Kwa kama mbwa utaona vile vifupa.
Eh.
She?
Hapa nimepiga kachopingi haka. Sema walinipigia kachopingi kale kakichina kale. Akaporomoka hapa.
Ah? Yaani pamekuwa safi.
Bwana, karibu ndani bwana. Ashemeji. Karibu ndani. Ashemeji. Shemeji. Lakini wewe ngoja, umekuja na kaboya. Umekuja na kaboya.
Huku tumekuja kwa gari.
Ah, sina maana hapo bwana, sikiliza. Mvua za Dar es Salaam hazina ratiba bwana. Umeelewa? Sasa zikanyesha saa 5 Kinondoni, saa 8 zikanyesha Manzese, saa 12 Ubungo, saa 3 Kigamboni, umeona? Sasa hapa zikinyesha ghafla hapa, mimi mwenzako najua kuogelea. Unajua kuogelea wewe?
Najua kuogelea, sikufanya hivi.
Sio hivyo tu, lakini unajua lakini. Maana hapa maji yake yanaenda spidi hivi yanapeleka huko baharini huko.
Kiume lazima ule dongo. Unaona unakula dongo na mboga ya taifa. Maharage. Hapa mboga ya taifa, pembeni kuna dagala. Pembeni kuna mboga za majani.
Sisi wanaume tunahangaika na jua linatupiga mpaka tunabadilika rangi. Wewe kazi yako kuja kutukopa, unakuja unatulia sehemu kama hizi zilizotulia na upepo kidogo, unapiga tu masikilodinyo eh? Deni langu utanilipa.
Karibu.
Karibu ya nini? Wewe unadaiwa baada ya kukaa kujidesign jinsi gani utalipa madeni ya watu, unakaa unakula afu unapiga masikilodinyo. Sisi wengine tunahangaika.
Taratibu baba, unataka kunijazia watu. Mimi nakuomba.
Lazima nibwate kwa sababu mimi sina kudai.
Kaa basi babangu, kaa basi. Unataka kunijazia watu baba.
Ina maana wewe unachokitegemea kwamba mdaiwa afungwe, sina maana yake.
Mimi sina maana hiyo.
Sasa hela yangu mimi utanilipa lini?
Maisha baba kidogo yamekuwa sio baba, magumu. Pesa sio tatizo baba. Tatizo kuipata. Umeelewa? Mimi najua kama nadaiwa mzee wangu. Lakini pesa sio problema.
Sasa wewe niambie deni langu mimi utanilipa lini? Hicho ndio ninachokitaka.
Bwana ndai shilingi ngapi?
Wewe ukumbuke, na maana wewe unadaiwa, na maana ukumbuke unadaiwa bei gani?
Muda na mrefu miaka miwili sasa hivi muda
Nakudai hela nyingi 5,000.
5,000 eh?
5,000 mimi nakudai.
Kweli kwa ila analogi sasa hivi jingine.
Mama, mama nipe ubwabwa. Unajua wewe unataka kuomoana. Kuomoa kuomoana tu.
Mwanadamu kula muhimu.
Wewe si hutaki kulipa. Sasa hichi nilichoagizia chakula katika lile deni, hii ni usumbufu tu, deni linabaki vile vile.
Sasa mimi nimekopa, nilipe nitaela nini nitaipata?
Utajijua mwenyewe. Unajifanya bwana kopa kopa. Wewe kwani hadijakopa wewe dadako? Wewe kama unakula tuongea kwa tunaangaliana. Deni langu unanipa lini?
Kula kwanza. Unakula mpaka mwisho ndo unaanza kuongea. Kitakukoma hapo utanipa kesi.
Deni langu unanipa lini?
Wewe kesho kutwa. Kabla jogoo hajajisaidia hajakupa wewe njoo nyumbani.
Yaani kushinda kesho.
Ndio maana yake. Habari ndio hiyo.
Ndio nije kuchukua hela yangu.
Uhakika mimi ninao.
Nitajikumbusha tena.
Itakuwa hayo.
Nakwambia.
Baba mimi sikuamini baba, mimi sikuamini baba.
Haya maji tunachangia tena.
Mimi mkifumaniwa kwenye anga zenu nyinyi mna tabu sana. Sasa mimi sikuamini ya maji. Kwa nini ukakunywa maji yangu? Wewe utafuta kiatu. Pole na kazi.
Shafua.
Habari ya sasa hivi. Mbona mnaosha vyombo? Lazima ule matunda, lazima ule juice, soda ya bei mbaya.
Kwa hizo chupa zote uko unaweka ndani.
Hizi nimetoka nazo jana disco. Niko disco Masha Club jana mara kwa la zangu, nimeona na soda hizo kwa la zangu. Soda moja buku. Siko kwenye fridge. Nimekunywa jana usiku na nimemalizia na leo kwa la zangu. Lazima unywe soda bwana, za bei mbaya. Watu kama sisi. Sio mnakaa tu mnakunywa maji ya.
Mpangaji wewe mwenye nyumba.
Eh.
Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Yule bwana mimi nafanya naye kazi kwenye vyoo vya choo. Yeye ni msafisha vyoo, mimi nakaa pale kama bouncer. Unaelewa? Amenikopesha hela yangu sasa hivi ameshanikumbusha kama mara hizi mara tatu. Unaelewa vizuri? Kwa za mwezi 40 mimi leo nimeweka 50. Namaliza kila kitu. Nachoki.
Baba samahani, humu ndani utalipa kesi.
Ah, nakwambia nini?
Ah ah, msubiri arudi ndio mje mmalizane.
Kesi ya nini? Sasa subiri arudi Yesu ajifanya mjanja. Mimi mwenyewe mjanja sasa hivi hapa.
Nasemaje, humu ndani usiingie uchukue chochote, mimi sitaki madakesi.
Wewe usiniingilie mimi.
Subiri yeye arudi.
Ya kwako ya kwako yaache na mimi ya kwangu ya kwangu niache na yule bwana. Mimi nachukua beseni naondoka nalo. Fanya yeye mjanja. Unaelewa vizuri? Sasa yeye mwambie hivi kwamba yule bouncer pale chooni amekuja amechukua TV ndio amelipa. Unaelewa vizuri?
Kanunua leo
Atanunua leo jioni. Wakati hela yangu kunilipa anashinda, alafu wewe unasema kama leo jioni. Wewe mwenye nyumba shahidi wakija mwambie yule bwana bouncer chooni kachukua.
Fanya hivi ameshajua na hela lakini hana TV ya
Sasa yeye kama angekuwa anajua ana hela nyingi sana kwa nini ameshinda kulipa deni dogo? Chezea bouncer chooni wewe. Chezea. Unachezea bouncer chooni wewe. Unachezea bouncer chooni wewe. Wewe pumbavu mimi.
Baadaye tu anaileta hapa.
Wote mwambie nimeshajilipa.
Unataka kuniambia bwana kila siku ndo mchezo wake wa kukupiga? Yaani shoga yangu kila siku ya Mungu hivyo mimi nataka nijue haswa kile kiini, yani kikubwa mno anachokupiga wewe ni nini?
Yaani shoga yangu kwa kweli yule mwanamume ana gugu, alafu ana wivu. Yaani akija mtu pale akimsifia tu, mke wako mzuri sio usiku na kipigo.
Kwa hiyo hicho tu ndo anachokupigia.
Yaani shoga yangu yule sio kabila gani yule mwanamume?
Sasa alikuwa anataka umsifie yeye kwamba ni mzuri. Kwa kipi sasa alichokuwa nacho yeye? Kijani haswa alokuwa nao yeye. Ukimwangalia mwanaume kaa kituko, kuongea kwenyewe hajui. Hebu niambie, na mimi nilikuwa nakwambiaga siku shoga yangu siku nyingi tu, toka kwa yule bwana, toka wewe, yule wa nini? Ulikuwa mwenyewe umeng'ang'ania kama ruba. Hebu shusha kwanza hilo begi lako. Alafu niambie. Mtoto mzuri, mtoto unalipa, mtoto unatakiwa kupigwa na kiyoyozi popote ulipo. Unakaa kwa kibisutu yule kijua kinakupiga mtoto wa Africa. No! Hebu kaa kwanza. Sasa nakupeleka kwa mmoja baada ya mwingine. Upo. Maisha yako yatabadilika na yeye mwenyewe atashangaa. Upo. Hapa mimi nilikuwa ninatoka binti. Yaani wewe tu ndio nilikuwa ninakusubiri. Sasa ni hivyo hivyo ulivyo. Uko vizuri tu, tutoke shoga yangu. Na utaniambia upo.
Huyu sio nikuone Hebu njoo kae bwana. Acha kwa nakalika basi hapo shoga yangu.
Njoo ukae bwana kwanza.
Shoga, nimemkuta Bright na bwana wako.
Wewe unasemaje?
Ehe.
Mdogo wangu sasa hivi na
Nimewashuhudia kwa macho yangu kama uamini. Yaani ninapokuambia hivi kama uniamini twende Bright huyu huyu rafiki yako na naye nimemkuta na bwana wako. Yaani nikaona njia yote.
Warembo sikizeni, watu tunatoka nyewe mnakaa ndani. Mmeiona hii pochi? Nyie mnashangaa
Shughuli nitaimaliza.
Nilikuwa nimeweka hela yangu kwenye dressing table. Nani amechukua?
Nimechukua mimi hela nakurudishia.
We Light. Alikuchukua nani ukachukua hela zangu kwenye dressing table?
Sasa Lina, si nimekwambia mimi nimechukua na kurudishia.
Wewe unajua nilichokipanga mimi katika zile hela? Eh? Unajua nilichokipanga? Au unaona sasa unanipanda kichwani sasa, si ndio?
Sasa Lina, tatizo ni hela au tatizo?
Kwa sasa hivi umenipanda kichwani, umekuwa wewe ndio mwenye nyumba, si ndio? Unachojisikia kufanya, unafanya tu. Wewe unajua mimi nilipanga kitu gani katika zile hela? Eh? Sasa umekuja kwa usalama, naomba uondoke kwa usalama.
Sasa shoga yangu hela nilikwambia narudisha.
Kafungashe kila takataka yako, unaona hii ni takataka yako, alafu ondoka. Laiti sitaki maneno na wewe. Sitaki nigombane na wewe. Kafungashe uchafu wako. Hapo hapo, hapo hapo, hapo hapo. Leti, leti, leti. Hapo hapo, hapo hapo. Bana nenda wewe. Watu wenyeji wetu dai na kujimwaya mwaya.
Kwa nyumba gani?
Ah, bibi nenda wewe.
Kibanda unajua. Kama kifuli sitakusahau.
Umejistiri lakini. Ha, utajiju. Huu ndo mjini hapa, ndo mjini shoga.
Basi tusalimieni huko naye. Tusalimie wote nyumbani.
Oh, mume wangu ubaki salama, nakuacha hivyo hapa nyumbani, unabaki mwenyewe. Naomba mume wangu.
Haina shida. Mimi tena japo nishakuzoea lakini haina jinsi. Wewe nenda salama. Au si? Mimi na wewe tena.
Yaani shoga yako afadhali hata umekuja.
Shoga yangu, kuna nini tena?
Maana sina hata hamu.
Nini shoga yangu, mbona uniambii? Maana kama una kiubuyu umekituliza rohoni, ndio nishakuja shoga yangu. Niambie.
Kitu alichonifanyia Light, kitu alichonifanyia, alafu hakujua kama nilikuwa nimemtegea, akajichanganya. Kwenye 18 nimemtimua kama mbwa.
We. Laiti huyu huyu shoga yako kupika na kupakua.
Huyu huyu Light nimemtimua kama mbwa.
Hey! Niliyajua yote haya. Wewe kukaa na Light toka lini? Light mtu, Light anatembea na bwana wangu mimi. Yaani Light sio rafiki. Unajua maana sio rafiki? Nilikuwa nakutazama tu, mara mnavaliana nguo, mara sijui mnaenda wapi, sijui nini, nikasema huyu ndio siku yake moja tu. Haya, kiko wapi leo?
Unajua mimi na yeye ni marafiki, tena wapenzi, langu lako lako langu. Umeshindwa kuniambia hilo.
Shoga yangu, kweli wewe rafiki yangu, kupika na kupakua. Tena tumetoka mbali zaidi hata wengine. Lakini mama wangu, kuna vitu vingine sitaki kukuambia. Hivi ningekwambia kabla ya kutokea hili, ungenielewa mimi? Ungehisi na kuonea wivu na wewe rafiki yako, ndo mambo yalishaiva, mnavaliana nguo, mara sijui mnaenda wapi, mnaongozana. Na yataka mimi. Nikasema mdomo wangu, ngoja mpaka yamkute.
Sasa hicho alichokifanya, hicho alichonitenda, ukijumlisha na lile tumbo lake lilokuwa nalo, nikasema mimi kazi gani?
Hebu kwanza kidogo. Tumbo lake ulokuwa nalo unamaanisha nini?
Ha? Kwani Light si mjamzito?
We.
Ha? Mimba kubwa kabisa.
Hey, nilijua mtoto yule lili litamshinda.
Ha?
Mtoto lilijajiji juu akatushinda hadi sisi vikongo alotukuta. Mara katembea na bwana huyu, mara hivi nikasema huyu mtoto ndio siku yake. Laiti mtu.
Atamjua mwenyewe kaja huko na jitumbo lake, mimi nikaona ngoja mwenzangu ni mstiri, apige pige siku mbili tatu nini apate visenti vyake. Lakini sasa mwenzangu kwa lile alilonikera bibi nika plus na mimba yake nikasema nitolee mimi kiwingu hapa kwangu.
Mwenzangu inahusu.
Kaka magharibi haja kupumzikia.
Mimba amebeba mashariki.
Aniache mwana mwenzie, nikasema nilikuwa ninamtafutia sababu. Bibi bila kujua kaingia kwenye 18. Pale pale ndio nilipopokea sababu.
Kwanza shoga yangu umenifurahisha kwa maamuzi umeyachukua. Umenifurahishaje? Sasa shoga yangu uangaliege marafiki wengine. Sio ukimuona tu mtu kajileta au si nini, unaona tayari urafiki wengine sio marafiki mama. Haya shauri yako.
Lakini
Eza?
Kawaida yetu watoto wa mjini.
Tayari. Poa, hivi leti ipo wapi?
Toka lini jogoo la shamba likaika mjini? Kwa laiti gani?
Right, karudi kijijini na
Na kitumbo chake. Upo. Wenyewe wenye mji wetu tunakula bata.
kuna jingine.
Kwaheri.
Okay, baadaye.
Poa.
Anti, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Unaelekea wapi sasa?
Naenda huko.
Huku sehemu gani? Maana huku kote kuna majina huku. Sijui unaelekea wapi.
Naenda huko bondeni tutembee.
Sasa nilikuwa na mazungumzo na yeye kidogo kama dakika 2 hivi.
Sawa, nakusikiliza.
Umeelewa? Okay, vizuri. Sasa itakuwa vizuri sababu mimi naishi peke yangu. Unaonaje kama tutakuwa pamoja?
Sawa, haina shida.
Okay, sasa basi tu tukaongea ndani.
Habari za sasa?
Karibu.
Asante. Embe shilingi ngapi?
Mbe 1000.
Mario Balotelli.
Ewa. Vipi mmekuja na kagari gani?
Anajua kombo.
Eti mmekuja na kagari gani?
Gani? Mesahau.
Shemeji kenu bwana ka raiti kametoka kidogo ka shemeji.
Kalaiti.
Vipi wakwe wanaendeleaje?
Lazima hofu ni kwako hapa.
Wakwe. Hapa hakuna katatizo bwana.
Bwana Bulasha leo. Meshikia kalaiti hapo. Kalaiti ndo nini hiyo kitu?
Ndio maana nikauliza wewe wakati nakuja kuoa ulikuwa haupo? Aka kashemeji kangu bwana. Dada yake.
Kumbe dada yake na huyu. Wewe.
Sema kashemeji. Ah. Mwenyezi Mungu anaomba bwana. Yaani kale kashemeji kale kadada kako. Ah, kakufiti bwana. Yaani kama sponji tupu. Kamejaliwa.
We.
Hey, kamejaliwa bwana. Pale hata mahali ingekuwa milioni 2 mimi ningetoa tu.
Du.
I say.
Kametoka kalaiti kameenda huko. Vipi mmeshakula?
Bado hatujala.
Kwa hiyo mmekuja na kagari mmekasahau.
Kuna wageni jamani.
Ako kanakuja, kanakuja.
Kuna wageni. Karibu.
Karibuni, karibuni. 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 Karibuni sana.
Mimi sio dada.
Eh. Karibuni sana jamani.
Karibuni sana bwana.
Sasa wewe hata mzigo sijaukabidhi umeanza kufungua jamani.
Kamzigo kamkewo.
Eh? Za huko.
Shauku.
Za huko.
Kwema kabisa. Habari ya siku.
Si salama tunaona kukuona hivi. Eh.
Kumependeza.
Maisha ya mjini hayo.
Uza chama shemeji bwana.
Na huku.
Karibuni sana jamani.
Uza chama.
Na huku.
Basi karibuni ndani wageni.
Dada umepotea?
Nipo. Karibuni ndani wageni.
Na huku.
Karibuni.
Karibuni ndani bwana.
Ingieni.
Karibuni ndani. Karibuni ndani bwana. Karibuni ndani. Huyu ni rafiki yako eh?
Eh.
Karibuni ndani, kitu kipo mtakula karibuni.
Sifa.
Karibuni ndani.
Eh.
Bwana.
Nakuja.
Eh, kitu kipo.
Ndio tafaiti bwana.
Kweli.
Karibu ndani wewe mteja vipi wewe?
Karibuni, piteni, piteni.
Kama Mungu akaona vile kukupa.
She?
Hapa.
Eh.
Nimepiga kachopingi haka. Sema wanipiga kachopingi kale kakichina kale.
Eh.
Kakaporomoka hapa.
Ah? Yaani pamekuwa safi.
Bwana, karibu ndani bwana. Kashemeji. Karibu ndani. Kashemeji. Shemeji.
Eh.
Lakini wewe ngoja, umekuja na kaboya.
Eh?
Umekuja na kaboya.
Huku tumekuja kwa gari.
Sina maana yako bwana, sikiliza. Mvua za Dar es Salaam hazina ratiba bwana. Umeelewa? Zinaweza zikanyesha saa 5 Kinondoni, saa 8 zikanyesha Manzese, saa 12 Ubungo, saa 3 Kigamboni, umeona? Sasa hapa zikinyesha ghafla hapa, mimi mwenzako najua kuogelea. Unajua kuogelea wewe?
Najua kuogelea, sikufanya hivi.
Sio hivyo tu, lakini unajua lakini. Maana hapa maji yake yanaenda spidi hivi yanapeleka huko baharini.
Eh.